Bibi Aisha siku moja aliamka asubuhi akamkuta Bwana Mtume kafurahi siku hiyo, yuko vizuri sana, ana mudi nzuri. Bibi Aisha akasema hapa hapa mimi nitampatia. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Bwana Mtume, nakuomba Bwana Mtume uniombee dua, ud'u Allah li, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akainua mikono, kafurahi siku ile, akasema nini? Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama wa min dhanbiha wa ma ta'akhkhara ma asarrat wa ma a'lanat, kama ilivyokuja katika hadithi kama hiyo. Bibi Aisha kusikia maneno haya, maana yake Mwenyezi Mungu, Mtume anasema msamehe huyu Aisha as-Siddiqa binti Siddiqa Habiba, huyu mpenzi wa Mtume. Anaomba dua Bwana Mtume kumwombea mpenzi wake anayempenda kuliko chochote katika ulimwengu, katika viumbe, katika wanawake, katika wake zake. Alipouliza Mtume alisema mimi nampenda Aisha, wazi kabisa. Sisi tukiuliza unampenda nani, ukisema unampenda mke wako unaona kama tunaonekana bwege hivi, unawabaisha baisha, unajua unakuwa kutoka na zuzu. Sio zuzu ndugu yangu, ile ni mkeo, umeozeshwa, umepewa halali yako. Tafarragh, jitanue, sema nampenda mimi mke wangu, wala haraj. Mtume akasema nampenda mimi Aisha. Basi akamwambia dua hii, Mwenyezi Mungu, ya Allah, nakuomba msamehe Aisha madhambi yake yaliyotangulia na yale ambayo hajafanya, na umsamehe Aisha madhambi yake ambayo kayafanya kwa siri na yale ambayo kayafanya kwa dhahiri, msamehe. Bibi Aisha unaambiwa alifurahi siku hiyo kweli kweli, kafurahi akanacheka mpaka kichwa kinaanguka katika mapaja ya Bwana Mtume. Mtume akamwambia, ayasurruki duai ya Aisha, inaonekana dua yangu imekufurahisha sana Aisha. Akasema, wamali la yasurruni duauka, na kwa nini na nini nisifurahishe na dua yako, dua njema kama hii? Sikiliza maneno ambayo Bwana Mtume aliyesema baada ya maneno haya, akasema kwamba wallahi. Kwa nini Mtume aape? Wa huwa sadiqul amin. Kwa nini anaapa Bwana Mtume? Wallahi, anasema innaha la duai li ummati fi kulli sala, na hapa hiyo ndo dua yangu kwa kuwaombea umati wangu, mimi na wewe ndugu yangu. Mtume nakuombea fi kulli sala, katika kila swala. Bwana Mtume hakufanya katika swala tano, la, akasema swala tano, tukisema mara tano, fi kulli swala, katika kila swala zangu mimi naomba dua hii. Ananiombea mimi na wewe mwenye Bwana Mtume. Sallu ala nabi. Hebu fikiria, hata siku moja wewe ulikaa ukamwombea Bwana Mtume?